Hii ni Pande, kabila yangu ni Muyao, na miliki wa mama wawili na watoto 8. Mpe Mungu basi makofi.
Amen.
Huyu Mungu sio wa Kristo wala wa Waislamu.
Amen.
Mungu ni wa watu wote.
Amen.
Lakini nimefurahi kuona watu ambao wanatoka katika kata ambayo inatoka mimi pale kutoka kata ya Mbuguni.
Amen.
Mwenyezi Mungu awabariki sana na wapendeni sana.
Amen. Amen.
Asante.
Barikiwe sana. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kati ya watumishi wa Mungu walionishangaza sana. Ni kati ya watumishi wa Mungu walionishangaza sana. Watumishi wote wa Mungu ukiwatafuta mahali hapa wana vitu vya kukushangaza. Lakini pia Shehe ni kati ya mtumishi wa Mungu aliyenishangaza sana. Wakati mmoja, wakati naanza kukutana naye kwa mara ya kwanza, tulikutana kwenye msiba wa ndugu mmoja hivi. Basi Shehe aliwasihi kusanyiko kama hili akasema, kuna jambo kwa ajili ya Waislamu wenzetu. Lakini jambo hili si la Waislamu peke yao, ni la watu wote wanaompenda Mungu. Akasema ndugu zetu wanasali katika msikiti ambao ni mbavu za mbwa. Akawaambia waombolezaji, hebu andikeni namba 1 2 3. Alafu alipomaliza akasema, kama Mungu atakugusa huko uendako, changia chochote kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Yale maneno yalikuwa ni maneno machache sana, lakini maneno yaliyokuwa na majibu makubwa sana, na mimi nimekuwa shuhuda wa majibu hayo. Hakika Shehe ameweza kujenga msikiti mkubwa sana kupitia maneno ya siku ile. Kumbe wewe na mimi tunaweza tukajenga maisha yetu kwa maneno ya vinywa vyetu. Kwa hiyo na kwa leo aliposimama mahali hapa, nimebarikiwa sana na uwepo wake. Ninaamini hata mimi kuna kitu nitajifunza kutoka kwake. Lakini hata wewe unapokupa ushuhuda huu unaweza ukakujenga. Nyumba ya Mwenyezi Mungu inajengwa na mimi na wewe, sio na watumishi wa Mungu tu. Kuna wakati tumewachia watumishi wa Mungu kazi ngumu kweli kweli, tukizani ile kazi ni ya kwao. Kazi hivi umechukua mwaka mzima au mwaka hujaisha?
Haujamalizika.
Hajamaliza mwaka, kajenga msikiti ambao unaingiza watu zaidi ya 200. Nilikwenda mwenyewe kwa miguu yangu nikashuhudia, na mimi nikapeleka kasadaka kangu kadogo, nikasema shehe wangu, hata mimi kwa imani yangu baba yangu ni Muislamu, shangazi zangu ni Waislamu. Kwa hiyo na wajibu wa kumtolea baba yangu sadaka, na wajibu wa kumtolea shangazi yangu sadaka, na kaka zangu na dada zangu wengine ambao ni Waislamu. Kwa hiyo sisi wote dini zetu zisitubague. Sisi wote ni wa Mungu kama shehe alivyosema. Hebu kwa heshima au shehe na kwa heshima watumishi wa Mungu ambao wanapambana usiku na mchana kuhakikisha ufalme wa Mungu unatukuzwa. Tuwapigie makofi matatu. Ana uwezo wa milele, tumaini, tumaini langu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Bado shehe, bado shehe, bado shehe.
Mungu ni
Pendo apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda. Sikilize, sikilizeni furaha yangu, raha yangu, haleluya. Mungu pendo apenda watu, Mungu ni pendo, anipenda. Shehe wetu, tunakupenda sana.
Asante, asante.
Na kuna siku tutakuja msikitini na kanzu na vibaraka shea, tutapiga rakaa za kutosha kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu.
Asante.
Karibu sana mahali hapa, ujisikie uko nyumbani. Watumishi wa Mungu walioko mahali hapa ni ndugu zako. Karibu sana shehe.
Abdalla Mohamed, nimeandaa tamasha leo la kumshukuru Mungu kwa ajili ya jamii inayonizunguka, marafiki na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ninakualika na wewe kokote uliko, uwe uko mtandaoni, kwenye vyombo vya habari, unapoiona ibada hii, jiungamanishe na ibada hii, maana haitakuwa ibada ya kawaida, itakuwa ni ibada yenye majibu yako. Ubarikiwe sana.
Yake inayo nahodha. Wote jina lao ni moja, wanaitwa ni madereva wa kuendesha hivyo vyombo vya moto ili viweze safiri salama. Ndivyo tulivyo na sisi wanadamu, ni lazima tuwe na dereva. Ninasafiri naenda mbinguni, nina hakika na safari yangu, sina mashaka wala wasiwasi, dereva wangu ninamuamini, ameniambia nisiogope, nitulie ndani ya chombo.